Leo ambaye atatoa mada yake ni mtu ambaye si mgeni kwa walio wengi wanaosoma fasihi ya Kiswahili na hasa uhakiki wake. Ni mtu ambaye anakaba, anasema kweupe yote anayotaka kusema, napotelea mbali matokeo yatakuwa nini baadaye. Yuko tayari, ni mtu ambaye hawezi kuyumbishwa, ni imara katika imani anazoziamini. Labda niseme pia kwamba kama unasoma maandishi ya mtu kwa muda lakini mwenyewe humjui, labda unaweza kupata picha mbalimbali na picha zenyewe labda ni potofu, hazilingani na mtu mwenyewe alivyo. Lakini mtu huyu ambaye nitamtaja jina lake sasa hivi ni mtu mkarimu sana. Mimi nitakumbuka maisha yangu yote nilipoalikwa nyumbani kwake pamoja na marafiki zangu kutoka Tanga, tulikwenda huko New Jersey. Yeye alikuwa peke yake wakati huo, mke wake alikuwa anafanya kazi. Alitupikia mlo mzima yeye mwenyewe, pilau pamoja na kwa kweli alichafua meza kabisa, vyakula vilikuwa vingi sana. Kwa hiyo mtu mwenyewe sio mtu ambaye ni bahili, hana mkono wa birika, mwepesi sana kunyosha mkono na kumsaidia mwenzake. Ndiyo, siku hizi amezingirwa kidogo na mabishano, lakini vizuri kwa sababu anagusia mambo ambayo ni ya muhimu na yanatufikirisha sisi sote. Jambo la mwisho kabla sijamtaja, kitabu chake, au niseme vitabu vyake, lakini kitabu chake kimoja ambacho kilichapishwa kama miaka 4-5 iliyopita, na mimi mwenyewe nilihudhuria kwenye sherehe ya kuzindua kitabu hicho, Tungo Zetu, ni kitabu ambacho kina mengi ndani yake kuhusu ushairi, kuhusu maandishi kwa jumla, kuhusu Uswahilini na Waswahili. Jambo ambalo kidogo linanishangaza ni kwamba mpaka leo sijasikia, sijasoma mapitio yoyote. Nasubiri kwa hamu, lakini zi. Kwa hiyo labda hali hii pia itarekebishwa ama leo au siku nyingine. Sasa ni furaha kubwa kumkaribisha hapa jukwani Ibrahim Noor Shariff.
Assalamu alaikum. Hamjambo inshallah. Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa au la huangaliwa. Na tokea nilipochapisha kitabu Tungo Zetu miaka michache iliyopita, ni kweli anavyosema Yahya Mtembezi, John Mtembezi, kwamba haijatoka mapitio ya kisawasawa. Imetoka mapitio watu, najua panapo ubishi wengine hupenda kujionyesha, ikawa mtu anajiandikia mambo mengine ukasema huyu anazungumza nini, lakini hayo mengine. Leo kwa hakika mtansame kwa nimechoka sana, Manake nimelala saa 9 ya usiku kwa mashughuli mengine ya kinyumbani yalionishughulika nayo. Lakini nataka kuzungumza leo kwa ufupi juu ya utafiti wa fasihi ya Kiswahili, hasa upande wa mashairi. Yaani kwa miaka mingi nimekuwa nikifanyia kazi utafiti na nimegundua mambo mengi ambayo huenda yakawasaidia wengineo wataendelea na kazi hiyo. Kwanza, tukizungumza habari ya fasihi ya Kiswahili, kuna tabaka nyingi. Mtu anaweza kufanya utafiti juu ya hadithi, anaweza kufanya utafiti juu ya misemo, na mengi katika hayo yamefanywa fanywa, lakini sio kwa kukaa zaidi na Waswahili wenyewe na kuwasikiliza, na kule kusikiliza kwenyewe ndio jambo muhimu kuliko jambo lolote. Inataka ile lugha uifahamu sawa sawa. Hakuna mtu anayefahamu lugha kwa upeo wake, lakini wewe unafahamu imekusudiwa nini. Mara nyingi utakuta watu duniani wanasema kitu ukadhania wamekusudia kitu kimoja, kumbe makusudio ni kitu kingine kabisa. Nilipokuja hapa mara ya kwanza, niliposikia neno he is stoned, nikafikiri kapigwa jiwe, kumbe makusudio yalikuwa mengine kabisa. Kwa hivyo katika lugha zote duniani kuna lugha za vitabu na kuna lugha za wenyewe wanaozungumza. Nakumbuka niliwahi kuandika makala niliyoita 40 kwa Kiswahili na Kiingereza. Nikaeleza kwamba kwa mfano neno 40 katika Kiswahili lina maana gani? Ukifungua kamusi letu la Kiswahili litakwambia 40, lakini hiyo ndo maana inayotumika na Waswahili, 40 kwa ina maana ya 40. Maana kubwa sana utaikuta wanayoitumilia Waswahili ni maana ya ingi, nyingi, vingi, kingi, wengi. Nakumbuka nilipokwenda Pate, na hii imo katika makala, mtaweza kuyasoma zaidi kwa urefu, nilielezwa kwamba yalikwenda majahazi 80 kupigana na Lamu katika karne iliyopita. Majahazi 80. Kisha mazungumzo yakaendelea, 80 yani kaifanya ile 40 mara mbili, yani wengi sana watu wamekwenda. Halafu katika maelezo, jambo la pili nilolishika katika kufuata mantiki, naambiwa kila nyumba ilikuwa na eda. Kwa wasiojua maana ya eda, ni siku ambazo mke aliofiliwa na mumewe hukaa miezi mitatu na siku kadhaa bila ya kuolewa tena. Sababu zake ni nyingi. Moja katika sababu ni kwamba iwapo yule mke ana mimba, ajulikane baba yake apate kumrithi, na kuna mambo mengine ya kisheria yanahusiana na hiyo. Lakini naambiwa yalipanda maeda 80. Samahani, yalikwenda majahazi 40 Lamu, na Pate yakapanda maeda 80. Sasa mimi nikasema, kwani jahazi hilo lilikuwa likipakia watu wawili wawili tu? Maanake ikiwa kulikuwa na eda namna hiyo, Na majahazi yamekwenda 40 na maeda yalikuwa 80, maana yake watu wawili tu wamekufa katika kama hivyo katika majahazi. Kwa hivyo si watu wengi. Tukazunguka zunguka katika mipaka ile, ikatoka tena 40. Kanaambia kwa hapa Pate palikuwa pakichinjwa magombe 40 kila siku. Hapo ndo nilipogutuka zaidi, nikasema sasa nitauliza swala langu. Mimi nakumbuka Unguja ambao ni mji mkubwa labda mara 10 kuliko Pate, na nimekagua magofu kulia na kushoto na sehemu zote, unaweza kutembea dakika 5 kila upande. Unguja tulikuwa tukichinja ng'ombe wa 5 mpaka 10, inategemea ni sikukuu au siku gani. Vipi Pate itachinja magombe 80? Amina 40? Nikauliza swala kwa heshima, lakini maanake unaweza kumtia mtu uongoni. Hiyo ndio jambo muhimu katika kuzungumza na Waswahili. Heshima ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo usimsute tu mtu moja kwa moja. Amuuliza, bwana we, ukusema ng'ombe, umesema magombe, yani yaliyonona 40, kwani kulikuwa na idadi ya watu wa aina gani hapa? Umeshaona? Basi nikamwambia kweli, ndio nikaanza sasa katika kutafuta, nikaanza kujiuliza ile maana ya 40. Nikaona na wale watu wenyewe si watu wajinga, tukaijadili jambo hilo, tukagundua kwamba neno 40 kamusi linasema kitu kimoja, kumbe katika Waswahili ni nyingi, wengi, kingi, vingi, na kuna maneno mengi sana namna hiyo. Vile vile tukiingia katika mambo ya fasihi, ni mila ya watu ambayo imezungumzwa kiulaya kwamba Waswahili wana maandishi, kwa hivyo maandishi ni fasihi yao yote inaonekana katika maandishi. Hilo si kweli. Nimegundua mimi kwamba tungo nyingi au mashairi mengi yanatoweka na upepo. Yaani kila siku watu wanatunga. Kila watu duniani wana jambo lao la sanaa ambalo wameendelea mbele. Hatuwezi kusema kwa sisi Tanzania tunachora kwa wingi na zamani zaidi na kwa hodari mwingi sana kuliko watu waliokoko Ufaransa kwa mfano. Ukienda ukiangalia katika museum yao kama Louvre, utajua wako wapi wa jamaa na sisi tuko wapi. Walianza kuwa kuna watu wawili watatu wakichonga wakichora uzuri, lakini si jambo ambalo linatokana sana katika mila yetu kama inatokana katika mila ya Kifaransa tuseme. Lakini sasa ukija katika upande wa tungo tunachuana nao. Ingawa Wafaransa wanaipenda lugha yao sana, najivunia nayo, lakini na Waswahili nao wanaivunia sana lugha yao ya Kiswahili sana. Ukitaka kumchonota Mswahili we mtukanie lugha yake. Umeshaona? Basi utaona kwamba lugha imekwenda mpaka watu wakawa hawakuwa wakifurahi na kusikia tu maneno ya kikawaida, lakini imekuwa ile lugha yenyewe wanaichezea sasa. Wanaichezea kwa daraja ngapi? Nyingi sana. Wanaichezea kwa upande wa sauti ya lugha yenyewe, na lugha yenyewe inawapa sio penyenye tu, lakini fursa kubwa ya kuichezea kwa upande wa sauti, hasa upande wa vina, yaani sauti za milingano mwishoni. Waswahili hawajui mlingano mwanzoni. Ukimwambia Mswahili milingano ya sauti mwanzoni, hata hajui unazungumza nini. Na nikaitafuta ya kwa nini Waswahili wakawa hawajashughulikia habari ya mlingano mwanzoni, yani wazungu wanaita alliteration, wameshughulika juu ya rhyme, vina. Sababu yake moja katika sababu nilogundua ni kwamba lugha yenyewe ya Kiswahili Ni lugha ya mlingano wa sauti mwanzoni, lugha yenyewe. Kiti kile kidogo kimevunjika, kitupu hizo. Kwa Msomali hiyo nimeshakuwa shairi kwake, kwa sababu Msomali hajui mambo ya vina, anajua mambo ya mlingano, anashindana nayo aipate sauti mwanzoni. Lakini Waswahili wanayo katika ile lugha kabisa. Yako ziko tungo mbili tatu kama ya Abdulatifu Abdallah mmoja, anaita nini? Nimesahau jina lake, lakini ametumia vina va mwisho na ametumia sauti za mlingano mwanzo. Uzuri sana, lakini si jambo la kawaida. Unaweza kumkuta mtu mwingine kama ndugu yake Abdulatifu anatumia, lakini anarudilia neno lile lile. Sichi sichi hichi sichi sichino sichi sichile sichi kikucha chakuchi kikucha chakuchi yule chakukicha sicho hichi na wachao na wachile kichwa cha mcha mchile msikichwa kimchi. Abdulatifu ametumia, huyu si Abdulatifu, Ahmed Nasiri ametumia neno moja sichi amerejelea, lakini kuna mlingano mwishoni. Sasa utaona kwamba Waswahili hawakujua habari ya mlingano mwanzoni kwa sababu lugha yao yenyewe ni ya milingano mitupu. Ukichukua wewe isimu noun classes, maneno isimu, utakuta unaifuata toka mwanzo mpaka mwisho ikubaliane na viambisho vyake vyote ambavyo vina aghalabu huwa na sauti za milingano mwanzo. Kwa hivyo hiyo moja katika sababu ambayo Waswahili hawakushughulika sana, wameshughulika na sauti za milingano mwishoni. Jambo la pili ni lugha ambayo mna nino mtupo na consonant and vowel utazikuta ambazo tofauti na Kiingereza lazima mwisho tumalize sisi kwa sauti ya mtupo, yani vowel. Unapata maneno sio mengi yaliyokuwa namna hiyo. Halafu ukitazama lugha yenyewe utakuta kuna sauti fulani ambazo washairi wa kweli hata hawapendi kuzitumia tena, kwa sababu zimekuwa unazipata kila unapotaka wewe. Ni na ya kama mchezo katika Kiswahili, nyumbani, sokoni, darajani, unapotaka wewe ni ziko na ya vile vile zimejaa tele, na kuna sauti nyinginezo kama hivyo. Kwa hivyo kupata milingano si kitu ambacho Mswahili ana shida nacho. Sasa utaona kwamba kitu gani basi imekuwa mtu akitunga anatunga kwanza, wengi zaidi ambao sisi hatujui wakitunga kwa kichwa, sio kwa maandishi. Utakuta leo kuna wazungu fulani wameandika, wameshughulika juu ya maandishi tu yaliyokuwepo SOAS, waliokuwepo Hamburg, wapi. Kwa hivyo wanafanya utafiti wao juu ya ile na wanamaliza mwishowe kwa kusema kwa haya, hizi ndio tungo za Kiswahili. Hizi sizo tungo za Kiswahili tu. Tungo za Kiswahili zinatumika katika ngoma. Ukienda zako Pemba leo katika ngoma ya Kibati, unaweza kukutana na mtu anakuja kukutukana au kukusifu, inategemea kwa maskhara au akilipwa au popote itavyokuwa. Kumbuka safari moja alikuja mtu mmoja ana mguu wa tende, na Manjo alikuwa yule akicheza alikuwa na tumbo kubwa, basi akawa anapiga cherewe, nitakataja, akajua kama anataka kuimbiwa mguu wake. Yule akamwambia msitaje, nitakataja, msitaje. Akasema nitakataja, akamwambia taja mwana kutaja, mguu wa tende hauna paja. Yule akamjibu siku umeitukana reli dunia itakugomba. Kwa maneno tu. Yule akamjibu tumbo kubwa kama kasiki, matako kama utemba, kwa kufusa ushikiki, una nguvu za kujamba. Wanafanyana mizaha na ni kama kitu cha kidasturi tu. Kwa hivyo tungo nyingi za Kiswahili zinatungwa kwa kichwa, zinatungwa juu ya maisha ya watu, zinatungwa juu ya kila aina ya kitu unachokifikiri wewe. Na Waswahili ni mmoja katika watu katika Afrika ya Mashariki ambao sheti ujue ile maisha yao yako namna gani. Maisha yao ya Waswahili ni kwamba Maisha yao Waswahili ni maisha ambayo wamejua habari ya pesa na kukusanya dhahabu na fedha na vitu kama hivi na kuweka katika hazina kwa karne zilizopita. Kwa hivyo watu wakiwa wanaishi katika miji namna hiyo huwa na wakati mwingi zaidi, sio wote, lakini wengi wao, wa kushafanya kazi mpaka imefika saa fulani, anakwenda zake kupiga wali wake, anakwenda kulala. Jioni hana kitu isipokuwa kuzungumza barazani. Na unafikiri kwa kuwa ni mazungumzo ya kipuzi? Si mazungumzo ya kipuzi, watu wanachokozana kupeleka fikra mbele na lugha wanaichezea. Lugha unaipata kila pahali. Katika kulima utamkuta mtu analima, lakini kumbe anakufundisha yeye habari ya nyota na bwanga. Unamkuta mtu anavua akaenda mpaka usiku wa manane huko giza kabisa, akarudi kwa kufuata nyota mpaka bandarini. Lugha inaendelea. Ukitaka wewe lugha huwezi kwenda katika kamusi tu, unakwenda katika nani hino, kuwasikiliza wavuvi, kuwasikiliza wasaramadha na watu kama. Nitaruka kidogo sasa katika jambo la tatu ambalo nimeligundua ni kwamba kunaposikiliza Waswahili wana tabaka mbalimbali au namna mbalimbali za tungo zao. Moja katika kitu ambacho mimi kinanipa shauku kubwa ni tungo ambazo hata Waswahili wenyewe wengi wanazipenda, maana zimo katika nyimbo zao nyingi sana, ni mambo haya ya mafumbo. Moja katika kosa tunalolifanya ni kusema kwamba mtungaji amekusudia hivi au amekusudia vile. Ni hatari kubwa sana kusema, hasa ikiwa katika mafumbo. Ujiwekee mipaka, ujiwekee mipaka, usivuke katika mipaka hiyo, ila uwe umekaa umezungumza na yule mtu mwenyewe akakueleza ilitokea kadha kadha kadha. Na moja katika utamu wa lugha ya Kiswahili ni katika kusemeshana kimafumbo. Unaweza kumtukana mtu ikawa wengine hawakufahamu, ikawa sasa hivi yule hukumfanya akahisi vibaya mpaka akataka kupigana na wewe. Au utakuta katika nyimbo watu wanatoa mafumbo wakaeleza mambo ya kindani, lakini watu hawakujua nani alikuwa anaimbwa. Moja katika utamu wake. Lakini tumekuta sasa hivi katika utafiti watu wametoka parawanja au wanakutumia wanasiasa kinaga ubaga, wakatueleza huyu kakusudia hivi. Kuna hatari nyingi sana zilizokuwa watu wakatia fikra za kihistoria, ambapo ilipotungwa hamjui mtungaji wenyewe, hajui palitokea nini, sababu gani, basi wakatutilia tu mambo ya kisiasa kwamba imetokea hivi na vile. Na moja katika jambo sana linalotumika ambalo mimi linanikereketa bila kiasi ni kwamba kila kitu huhusishwa na upumbavu. Kama mnanielewa, mnafahamu Kiswahili, najua nazungumza nini nikisema upumbavu. Sio ile maana upumbavu ya kikamusi. Au ataleta mambo ya utumwa. Utakuta haya ndio mambo yana watu wanailazimisha mafumbo lazima yaingie katika fikra zao. La, sio mafumbo yafuate fikra zako, fikra zako zifuate mafumbo. Utaona kwamba kuna mambo mengi vile vile ya kihistoria iliyopita zamani ambayo yameelezwa vile vile katika, ukitaka kujua historia ya Waswahili unaweza kuipata vile vile katika tungo zao za kila aina. Unaweza kupata watu wamezungumza nini wakati ule. Lakini kuna hatari moja vile vile kwamba unaweza kupata wewe mswada mmoja, kumbe kuna 10 mingine na kuna tofauti ndogo ndogo muhimu lazima uzifuate. Sio kwamba una maandishi, kwa hivyo kwa sababu walioandika ni binadamu na kuna binadamu wengi, kuna wengine wamesoma, wengine hawakusoma, wengine wanahifadhi hifadhi kubwa, wengine hawana. Kwa hivyo inataka utafute miswada sio moja tu, lakini mingi zaidi, na uwasikilize watu na ufuate historia ilikwenda namna gani, ili upate uhakiki zaidi. Kuna kitabu kimoja karibu kitatoka, kinachukua katika mashairi yaliyotoka wakati wa vita baina ya Lamu na Pate, ambayo baada ya mimi kuandika tungo zetu nikaenda nikatafuta zaidi, nikakuta miswada ya kila aina. Kwa hivyo kitabu kizima juu ya namna ya kufanya utafiti na Kuangalia tofauti zilizokuweko katika kitu kimoja tu kilichotokea katika tarehe yetu au mapisi yetu. Turudi nyuma kidogo katika kitu ambacho mimi kinanifurahisha sana ni hii lugha zinavyotumika, watu wanavyosema. Utakuta wanawake wamebobea katika kutunga nyimbo. Unajua kuna aina chungu nzima za kutunga, kuna mashairi, kuna wajiwaji, kuna ukawafi, kuna dora mandhuma, kuna tumbuizo. Utakuta wanawake katika tumbuizo, katika mashairi wamekwenda mbele sana. Nilipokuwa mimi nafanya utafiti Lamu, kila siku nikitungiwa mashairi, nyimbo. Ukiletewa mkate wa kumimina wewe, basi unakuja na nyimbo pia. Uletewe tu zawadi au ukikaribishwa utakuta yamo mengi humu watu wanazungumza namna hiyo. Kwa hivyo nitadokoa kidogo juu ya mambo yaliyopitika katika historia mawili matatu, kupeni taswira ya mambo haya. Kuna bibi mmoja ambaye mimi ninamjua, kwa hivyo naweza kusema ni mwalimu wangu alionifundisha habari ya kutunga. Aliponiona kwamba mimi nazubaa zubaa kidogo, si fahamu upesi kama watu wa Lamu walivyokuwa wanatunga, akanitungia, akanitolea sasa kwa maneno bila kushika kalamu na karatasi. Nenda kwa busara, kwa hima sijahari, umwombe mara fahamu mwenye fahari, ayua kuchora Ibrahimu si mshairi. Mimi sikuweza kumjibu pale pale, nikavuta kalamu, nikachukua muda kidogo, nikamjibu, naambia nitakupa yangu habari, unifahamu bora sana, usinitiriri na ubishi kila mara, sijakuwa mshairi, kazi yangu kuchora. Nisemayo si dhihaka, yote takufunulia, huko kuchora hakika na kutunga sima moya, sura unayotaka nipe nitakuchorea. Usifanye ukaidi, kazi yangu ya kuelea, kwa jumla si mradi, kujaribu moya moya, ningoje nirudi hapo utanisikia. Basi utakuta kwamba watu wanazungumza, nimefungua kilimbo cha kukamatia maneno, kilimbo, na palikuwa na harusi ya watu wanatoka Lamu, wakanialika kwenda kabla harusi ya jamaa zako fulani wamekuja, nikafungua kilimbo. Basi nakwambia kwa muda saa moja sijui beti ngapi zimetoka, watu wanazungumza tu, wanakaribishana tu kwa nyimbo na nyingine za kuchokozana. Moja katika jambo ambalo vile vile utakuta watu wanalifanya sana ni kwamba kila kitu chao cha maisha ya kila siku wanatungia, ama kwa kusifiana, kwa kutukanana, kwa kupelekeana zawadi. Iko wapi? Niandikie. Utakuta kwa mfano naelezwa na nilipofuata inaweza kuwa na uelekeo wote, lakini kuna mtu mmoja alikuwa anamtizama mtaliki wake ambaye ana watoto, kavunjikiwa baada ya kumwacha, alafu juu yake akawa anamtukana. Nimekuelezeni msifanye hivi, lakini mimi nimefanyia utafiti nikapata undani wa ya usifanye kijuujuu, ikiwa umeujua undani wake unaweza kueleza yale yaliyotokea. Kwa mfano bil mathali, lakini inaweza mafumbo yakaelekea kitu chochote kingine. Anamwambia ulimzabibu ukinawirika, tini na rutabu zikibubujika, umejiharibu, umeharibika. Inaweza kuingia katika majira yoyote, lakini isikilize jawabu, nyimbo nzuri. Ulimzabibu ukinawirika, tini na rutabu zikibubujika, umejiharibu, umeharibika. Siku zote Waswahili wana jawabu. Anaambia tini na rutabu zembetwe na chaka, hazina sharabu, majani hupuka, walioniharibu ni wewe, kumbuka. Siku zote utakuta jawabu ziko tayari. Nyingine kwa mfano, bibi mmoja ambaye alionifundisha mimi mashairi alikuwa ametukanwa, anaambiwa iko wapi, mbona inanipotea?
Nitairudia tena, utakuta watu wanajibizana namna hiyo kwa lugha tamu, lugha nyororo, lugha ambayo ina undani na uketo mkubwa sana, inataka usikilize kwa makini. Halafu kuna upinduzi wa yule mwenye kufanya utafiti. Kwa mfano, tuna sehemu fulani sisi za miaka nyuma tuliotawaliwa, watu walikuja wakawa wanataka kueleza historia wanapotaka kueleza wao, na jambo ambalo kama nilivyokuelezeni Waswahili walikuwa sana wanapenda kutiwa katika majira wasulubiwe au waseme kwa ubaya, ni habari ya utumwa. Moja katika kitu nilichokifuata ni utungo ambao unaitwa wanasema kwa ni wa Muyaka, lakini nilipofuata sana nikaona si wa Muyaka kwa ushahidi mkubwa sana, kwa sababu nilipokwenda Pate hawakudai mashairi yoyote ya Muyaka aliokuwa na ya Muyaka isipokuwa hilo. Na nini ilikuwa? Ati Muyaka amekwenda amempeleka mtumwa wake nje ili yeye amchukue mke wake alale naye. Na katika kitabu nimeeleza kwa urefu vipi haiwezi kuwa hivyo, hasa vile kwa vile swala lenyewe ya jawabu. Anasema billahi wa bilhaqi niamueni ninende, nyinyi muna laki laki, mimi ni chichi kipande. Nimekosa mshahara mmoja. Waungwana msitende na watendao waasende. Ati amekwenda kutumiwa Muyaka mbele ya waungwana. Na jambo hilo sidhani kama wakati ule lingeweza kufanyika, maanake ingelikuwa ni aibu kubwa, au inatuonyesha kwamba watumwa walikuwa na uhuru mkubwa sana kwenda mtu kumchukua bwana wake akaenda akampeleka mbele ya ungwana akamwambia umelala na mke wangu. Ni jambo kubwa sana kwa watumwa walikuwa na uhuru mkubwa sana, basi tusilalamike. Nilipolifuatia Pate nikaona kwamba nikapewa ati Muyaka akamjibu, samahani, akasema licha kifupa kifupi hata nundu na kiuno, haramu haramu mtu hanipi pamoja na ovu neno, na kwamba sina sikopi kukopa simatukano, mambo sipige mfano, ela si mimi na wewe, au maneno kama hayo. Nilipokwenda Pate, kumbe huu ni ushairi wa mmoja katika mabingwa wakubwa sana, anaitwa Ali wa Athumani Alikoti. Hodari sana Ali wa Athumani Alikoti. Nitakupa ule uhodari wake kwanza. Ali wa Athumani, palitokea vita baina ya kikundi kimoja cha Pate na kikundi cha pili, Sultani Bwana Waziri na Sultani Fumo Luti. Sultani Bwana Waziri akashindwa, na upande ule alikuwa kwa Ali wa Athumani wakakimbilia Mabara. Kimbilia Mabara kule ndo kwenye nani hino kilimo na chakula. Hawa walioshinda waliokoko kisiwani wakaanza kufana njaa, wakachukua mzigo wa nafaka kama mtama au nini wakaipeleka kule, lakini akaambiwa Ali wa Athumani atunge mashairi kuwapelekea. Akaanza kuwatukana mmoja mmoja bila kutumia matusi ya mamako na babako, lakini walitumia matusi, mpe huyu nusu kibaba, mpe huyu kibaba kimoja. Ikawa yule mfalme aloshinda yule hakumtaka hata yule sultani Bwana Waziri amlipe, akataka huyu nani hino mshairi kumlipa. Akaita ngoma ya gungu ambayo hiyo huchaguliwa shaha, yani mkubwa wa shairi Pate. Na hiyo imetokea, kisa kama hicho kimetokea wakati wa Fumo Liongo karne nyuma zaidi. Fumo Liongo alikamatwa kwa namna hiyo hiyo, kuletwa Pate. Basi akaweza kustahimili yule, akasema shaha ndio mimi. Akachukua kidawa akavuka, akaenda kule akacheza ngoma usiku kucha. Akimaliza nataka kutoka, mfalme akamsimamia na majoma, yani askari. Anaambia bwana, hulichwi. Alivyokuwa hodari Ali wa Athumani akachukua maneno yake yale yale, hulichwi, yani haiwezekani leo umekwisha wewe. Akaunga akaambia, licha kwamba langishiwe hata kama laanguka, ukadhihiri ufawe pasina kumunika, ukipoa situkiwe, kwani alikuharibika. Shakhasi likianguka hitu na jingine. Na shakhasi ni chombo cha dhahabu. Sasa dhahabu hata ikifanya ufa ndio umekula hasara wewe, si utakwenda kuitia katika mezani tu msame bei yake. Ndio anamwambia hulichwa, ambia licha kwamba laangishiwe kwamba liko juu, hata kama laanguka ukadhihiri ufawe ufa wake pasina kumunika bila kuficho, ukipoa situkiwe.
Kwani alikuharibika shakhasi likianguka liuti na jingine. Wewe mfalme, mfalme, chombo cha dhahabu dhahabu tu, hata nikikutukana vipi mimi haina chochote, kumta tu mavumbi wewe. Lakini ukinirudi sasa utaonesha kwa kuwa si dhahabu, ni shaba tu. Uhodari wa mtu. Lakini mfalme akukubali, akamwambia kwamba ukitaka nikusamehe utunge mashairi sasa hivi hapa hapa bila kuondoka. Umtukane sasa yule sultani, bwana waziri yule, kwa matusi makubwa zaidi kuliko alonitukana mimi na watu wangu. Sasa kuna tusi gani tena zaidi katika Uswahili kushinda alompelekea mpe nusu kibaba mfalme, mpe kibaba kimoja sijui nani? Hakuna tusi zaidi isipokuwa maapizo. Hilo ndo kubwa zaidi, maanake unaingia sasa hivi katika dini ya watu unampeleka mtu motoni. Sasa hakupepesa Ali Athumani, akaambia mpanda panda makuu yasiyokuwa marika, ampe wimbi la kau likamtekeleze shaka, na sababu iwe dau ya shikio kukatika, tusipate kundhika liwe na mtumbuko. Yani afe katika bahari na asiliwe na papa mara moja akauliwa. Mtumbu samaki mdogo anamdonoa tu. Umeshaona? Alafu anaendelea anasema, nimpate alipate, ni muyunga aliyunga, hata malaki zisite na bamkumwanga, aziete zimwete, hatui hatinanga wala mikutanga na bandari haioni. Maapizo ya namna gani hayo, mtu ambaye wewe uko katika usiku giza tu unakwenda tu katika bahari, ufiki bandarini, wewe upotee katika maji, usiliwe na papa, ukaisha mara moja, unatudonolewa na samaki wadogo wadogo, adhabu gani? Halafu usipate kuzikwa, japokuwa kwa Waswahili ambao na dini yao mambo ya mwisho kwenda kusomewa pale na nini, kama dini nyingi duniani, uikose pia, upigwe na wimbi la kao likakutekelezeshaka, na sababu iwe dawa yashike katika, tusipate kumdhika, aliwe na mtumbu, uliwe wewe umebakia pata si binadamu tena, nyama tupu. Huyo ndo Ali Athumani, hodari wa kujibu namna hiyo. Na watungaji wengi waliokuwa wamefika kiwango hicho ni wanaita kama mode switching au sijui code switching, wanabadilisha lugha. Basi alikuwa kasimama mbele ya duka la nyama, ambo Ali Athumani, mbona usimeme hapa? Akaunga pale, Ali Athumani, mbona usimeme hapa? Taka nyama ya thumni unaongeze na mfupa, wala sitaki kwa deni, mali italipa kunipa na kutonipa, hiari kwenu wenyewe. Ambia wewe Ali Athumani, unataka nyama ya thumni uongezewe na mfupa na mambo mengi mengi, mbona hivi bwana? Kikamudhi Ali Athumani ndo akasema, licha kifupa kifupi hata nundu na kiuno. Na ile si haramu. Haramu kuna tofauti ya kuelewa. Kuna haramu na kuna haramu mtu hanipi. Haramu ni kitu ambacho cha haramu, lakini haramu mtu hanipi imekuwa kitu kingine kabisa. Maana sikubali. Haramu mtu hanipi pamoja na iwi neno. Na kwamba sina sikopi, kukopa si matukano. Mambo sipigie mfano kwa kula mtu mpime. Sasa ukiangalia huku inako tuna Waswahili tunaambiwa nyie ndio mambo ya utumwa mmeleta, nyie ndio mlioleta. Sasa sisi jamani, hawa jamani, kuna watu milioni 250 kutoka Amerika ya Kusini mpaka Amerika ya Kaskazini tumewaleta sisi hapa. Nchi iliyokuwa na Waafrika wengi duniani ni Nigeria. Ina watu Waafrika 100 mpaka 120. Nchi ya pili, je, mnaijua nchi gani? Watu kidogo sana wanajua kwamba nchi ya pili yenye Waafrika wengi sana duniani si Misri, wala si Zaire, wala si Tanzania, ni Brazil. Milioni 80. Ukichukua wewe Waafrika waliokuwa katika mabara haya mawili au bara moja, sijui kila ukimsikia mwana nani na pupa yake, wanatukatia vile vile, wakatuambia kwa Eurasia ni mabara mawili na kila ngizama na kuta moja, mradi tunadanganywa kila namna. Umeshaona bwana? Basi utaona kwamba idadi ya watu wa Afrika ni kama milioni 500. Idadi ya Waafrika walikuwa katika mabara mawili kama milioni 250. Kwa hivyo nusu ya Waafrika kwa kutumaleta sisi Waswahili jamani. Ilikuwa ni jambo ambalo Kilipenda sana kutusulubu sisi kwa jambo hilo, na ukiangalia utakuta kwamba kuna muda mfupi sana katika tarehe yetu ambayo tuliingia katika mambo haya, na sisi si peke yetu, kuna Wayao na wengineo ambao hawatajwi. Haya na masala mengine, lakini ukitizama katika hiyo utakuta ama Waswahili wanazungumziwa juu ya mambo haya ya utumwa, kama si hivyo tunaambiwa sisi tunapenda dini sana ya Kiislamu, na utakuta mtu anaandika kwa tungo zetu zote ni za kidini,